Lissu yuko ndani na sisi tumerudi hapa. Hatutaondoka Dar es Salaam hii mpaka baada ya kesi. Tunahitaji wote tarehe 24 tukutane pale Kisutu kumuunga mkono na aone Watanzania wanamuunga mkono. Akiletwa pale aone Watanzania wanamuunga mkono. Na tutawaalika mabalozi wa nchi zote, tutaalika nchi zote za nje, wakituletea fujo dunia ione kwamba serikali hii ni ya kidikteta, inataka kuumiza watu wanaokwenda kumuona kiongozi wao. Hatutafanya fujo, na ninawasihi usibebe hata jiwe, beba kopo lako la maji, funga kitambaa cheupe hapa kuonesha tunataka amani, lakini tunamuunga mkono kiongozi wetu ambaye amepewa kesi ya uongo tarehe 24. Na sitaki mshangilie hapa na msionekane. Sisi tutakwenda mtaa kwa mtaa mpaka tarehe 24. Tunataka siku hiyo pale Kisutu pasimame stand still. Wangapi wako tayari watakaojitokeza siku hiyo? Kama unaendesha bodaboda, kuacha siku moja haitakuzuia kura. Kama unapika chai, kuacha siku moja haitakufanya ufe. Ukiacha siku moja ikabadilisha maisha ya mtoto wako apate elimu bora, anufaike na rasilimali za nchi hii, utakuwa umemtetea yule mtoto wako, malaika wa Mungu ambaye anaandaliwa maisha mabovu na kina Samia Suluhu Hassan. CCM imekuwa madarakani kwa miaka 63, haiwezi tena kubadilisha chochote. Iko hivi, matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Haiwezekani. Matatizo ya kukosa maji, matatizo ya elimu bovu, matatizo ya miundombinu ya hovyo, matatizo ya kila kitu yamesababishwa na CCM. Haiwezekani leo CCM wakatatua hayo matatizo. Unahitaji watu wengine wenye fikra za juu zaidi ambao watabadilisha matatizo hayo. Sisi tukichukua nchi hii, hatutaruhusu ajira za vijana wetu ziende China. Tutaruhusu nyie ndio mfanye kazi kwenye migodi yetu na mtengeneze utajiri miongoni mwenu. Tutafungua kiwanda cha Dar Textile ambacho kimegeuzwa kuwa magodown. Tutaleta pamba, tutatengeneza kanga na nguo hapa ili nyie mpate ajira pale Dar Textile, mfanye kazi na mjenge nyumba, muishi maisha mazuri. Hatutaruhusu kuagiza toothpick kutoka China, tutajenga viwanda hivyo hapa. Hatutaruhusu kuagiza chuma nje wakati tuna chuma. Hatutaruhusu madini yetu yachukuliwe na Waarabu na Wachina wakati watu wetu hawana ajira. Tutatengeneza hayo ndani ya nchi yetu. Tunahitaji mtuunge mkono. Tunahitaji msikie uchungu Chadema inavyoguswa, kwa sababu Chadema ni sauti yenu. Kiungeni chama hiki mkono, kichangieni. Wanasema tusipoingia kwenye uchaguzi chama hiki kitakufa. Kama Chadema inakufa kwa kusimamia ukweli na Watanzania mtaikataa Chadema kwa kusimamia ukweli, mimi nasema naife tu. Hatuko tayari kusimamia uongo ili tuwe hai. Tuko tayari kusimamia ukweli na tufe kwa ukweli huo. Kwa wale